Yes, tupo na Jonathan Nahimana, mlinda mlango wa Namungo, lakini pia timu ya taifa ya Burundi. Mengi sana ambayo unahitaji kuyafahamu kwa muda kama huu. Nyanda, mambo vipi?
Poa, niko poa
Tuko poa? Kiswahili kimenyoka kabisa kabisa.
kabisa, nishakuwa mbongo.
Miaka mingapi Tanzania mpaka hivi sasa?
Miaka 7.
Miaka 7. Mingi sana.
Mingi sana, sio midogo.
Wakati unaanza safari yako ya soka Tanzania, ulitegemea pengine ungetumia huo muda kuwa Tanzania kama mchezaji?
Hamna, sijategemea kabisa. Sijategemea kusema kweli. Sijategemea kama naweza nikafanya miaka 7 kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Okay. Unafikiri kipi kimefanya kumuona Jonathan Nahimana kwa zaidi ya miaka 6 kwenye ligi ya Tanzania?
Kitu kimefanya ni performance nzuri na kuendelea kuaminiwa na viongozi, lakini mwisho wa siku ni kazi uwanjani ambao nafanya ndio imetuma mpaka sasa hivi niko Bongo.
Okay. Kwa hiyo kuaminiwa na uwezo ambao unaoonyesha mara zote.
Ndio.
Kwa muda wote ambao umekuwa kwenye ligi ya Tanzania, ni msimu gani ambao kwako unafikiri ulikuwa na changamoto kubwa zaidi mpaka ukaamini kwamba okay, nilihitaji kupambana ili kuweza kumaliza ule msimu kwenye kiwango kizuri?
Amna, kufika Tanzania kwanza changamoto iliyokuwa kubwa kipindi nafika Tanzania, nimeingia KMC, palikuwa kipa mahiri Juma Kaseja, ndo Tanzania 1. Of course ilikuwa ni changamoto kubwa sababu mimi ndo natoka nchi, alafu unakuta mtu kwenye nchi yake ipo vizuri. Ilikuwa changamoto ya mimi kupambana zaidi, na ndio kitu ambacho kimenipa ujasiri mpaka sasa hivi nipo ligi kuu hii. Kama nimeweza kupambana na Juma Kaseja ku challenge, sioni kipi ambacho kinaweza kikanishinda zaidi mpaka endapo naendelea kucheza.
Kwa ulivyoweza kupambana na goalkeeper kama Juma Kaseja ukaamini okay, inawezekana hakuna changamoto ambayo utaishinda hapo mbele ya kiushindani wa namba.
Inawezekana kwa sababu kwenye kari yangu sijawahi kuona goalkeeper kama Juma Kaseja kusema kweli. Kwenye kari yangu sijawahi kufanya kazi na goalkeeper mzuri kama Juma Kaseja. Na ndio alikuwa anamalizia. Sijacheza naye kipindi anaanza au bado kijana. Sijui ilikuwaje. Lakini kipindi nimemkuta ukubwani alikuwa vizuri sana.
Wakati akiwa anamaliza
Ya, alikuwa vizuri sana. Sijui huko kwenye ujana wake ilikuwaje.
ilikuwaje? Kuna ile kauli tunaishi nayo kwamba kadri ambavyo umri wa magolikipa unazidi kusogea ndipo ambapo uwezo unaongezeka na maarifa. Ina usahihi kiasi gani wewe unacheza kwenye hiyo nafasi?
Yes, inayostahili kwa sababu unapata experience, unakutana na wapinzani tofauti, unacheza mechi nyingi, kwa hiyo umakini unaongezeka, experience inaongezeka, unakuwa timamu kwa jambo lolote. Kwa hiyo inaongeza mambo mengi sana, ndio maana unakuta timu nyingi goalkeeper anakuwa mkubwa kuliko wachezaji wa mbele.
Okay. Na hilo unalozungumza unalishuhudia kwako kwamba kadri ambavyo namba za umri zinasogea na kuna kitu kikubwa kinaongezeka kwenye ubongo wako.
Ndio, kuna kitu kikubwa kinaongezeka kwa sababu naongezea kucheza mechi nyingi. Kawaida mchezaji ukicheza game nyingi ndio unaongezea umakini na unaongeza uwezo zaidi. Ya, niko naona na naona matunda siku na siku nabadilika, kuna vitu na change mimi mwenyewe kutokea uchezaji jinsi nilivyokuwa nacheza zamani na hivi, kuna mabadiliko makubwa ya.
Umesifia hapo ubora wa Kaseja pale ambako ulimkuta KMC wakati anamaliza. Pengine unaweza kututhibitishia kwamba licha ya ubora wa magolikipa ambao wapo hivi sasa Simba, Yanga, Azam na Namungo kama hivyo, lakini bado hawajafikia zile level ambazo Kaseja aliziset kwa maana ya ubora.
Ya, kila goalkeeper na muono wake. Ya, mimi muono wangu ulikuwa ni huyo. Sio eti magolikipa wengine wanacheza Simba na Yanga sio wazuri. Sio shari ukicheza timu kama Simba, Yanga huwezi kuwa goalkeeper mbaya kwa sababu ni timu ambazo zinacheza kila siku mashindano ya kimataifa. Na ukiona goalkeeping ambao Simba wanatafuta au Yanga, lazima awe goalkeeper wa timu ya taifa. Yani ni profile, yani huwezi ukacheza, huwezi ukaenda tu ukawa mgeni ukaenda Simba na Yanga bila kucheki profile yako kama mchezaji, umecheza wapi, umepitia vilabu gani, au timu ya taifa umecheza misimu mingapi. Kwa hiyo ni wazuri, magolikipa wote ni wazuri. Lakini mimi muono wangu goalkeeper ambaye nimekubali na nimeona mwenyewe, nimeshuhudia na nimetrain naye, Juma Kaseja alikuwa bora sana kipindi chake.
Pengine kuliko hata ubora ambao wanaoonyesha kina Musa Kamara wa Simba, kina Djigui Diarra wa Yanga.
Kwa kweli. Kwa sababu kila siku vitu vinaenda vinabadilika. Nasema ubora kwa hiyo nyakati. Siwezi nikaleta nyakati hii. Yeah.
Upo uwezekano wa kile ambacho watu wanakiamini kwamba inawezekana kuna muda ubora ama madhaifu ya magolikipa yanafichwa kwa clean sheets ambazo wanazipata kwenye michezo husika,
Yeah, uwezekano hapo upo. Afu isitoshe mimi ningeambia watu tu, yes, clean sheet ni kitu muhimu sana kwa kipa. Lakini mwisho wa siku wanatizama kipa una save ngapi, umefanya nini. Utaonekana bora, lakini endapo utakutana na timu zaidi ya timu yako, ndio natakiwa uoneshe ubora wako. Of course unajua ukicheza pako tofauti ya kucheza na Simba, Yanga na hizi klabu zetu zingine kwa goalkeeper. Kwa hiyo Simba na Yanga kuna advantage kubwa sana ya kupata clean sheet kuliko hizi timu zingine za daraja la chini. Sababu officially ukicheza na Simba Yanga lazima ucheze kwa tahadhari, uwashambulie kwa kushtukizia nini. Kwa hiyo kipa sio kazi kubwa sana. Yaani mimi naamini ubora wa makipa wa Simba na Yanga tunauona kwenye mechi za mashindano ya kimataifa.
sio kwenye ligi hapa ndani.
Ndio wanapata challenge. Kwenye ligi ni kawaida, sio mashambulizi eti ya kila muda. Ya unaweza kuta mechi nzima amefanya save moja au amefanya save mbili, lakini endapo akikutana mashindano ya kimataifa kama ni bora utaona alifanya save 5, 6 hadi 7 hadi 8. Ndio kitu naamini hicho mimi.
Pengine hata hizi tuzo ambazo magolikipa wanapewa baada ya misimu kumalizika huenda zinaenda kwa watu ambao sio sahihi, kwa sababu mara nyingi kinaangaliwa kigezo cha nani ana clean sheets nyingi zaidi,
Hicho ndio kitu kina naona kama sio fair kabisa. Naona kama sio fair ambapo wanachagua goalkeeper bora. Kwa sababu ukichukua zingine ligi wanatizama vitu vingi sana. Wanatizama vitu vingi, save hapa sasa mimi sijui kama huwa wanahesabu save. Ni kigezo cha pili. Basi hapa kama walichukulia clean sheet, lakini sehemu nyingine unaona wanachukulia save, wanachukulia umesaidia timu kiasi gani. Yeah, lakini clean sheet mfano hata kipa mwingine tu wa nje ukimwe, mimi na imani kabisa yani akiwa Simba Yanga kwenye ligi yetu hii anaweza akachukua clean sheet nyingi.
hata kama ubora wake sio mkubwa sana.
Hata kama ubora wake sio mkubwa sana. Naamini hicho.
Okay.
Na nishafanya utafiti naona kama inawezekana ukiwa Simba na Yanga uko na chance kubwa ya kupata clean sheet nyingi.
Kwa hiyo naamini hata wewe ungekuwa na nafasi ya kucheza hizi timu mbili, pengine ungekuwa na tuzo zaidi ya moja za goalkeeper bora kwenye misimu yako 7 ambayo umecheza Tanzania.
Ya, naamini hicho. Kama ukiwa kwenye timu za daraja ya chini ukiweza kupata almost kwa msimu ukipata clean sheet 10, na imani kama ukiwa Simba na Yanga, Azam huko unaweza ukapata hata 20.
Inatosha. Eh?
Ya,
Yaani kama unaweza kupata clean sheets 10 kwenye
kwenye hizi timu za kawaida huko Simba na Yanga wala Azam unapata hata clean sheet 20.
hii inawatesa ambao mnacheza kwenye timu za kawaida kama Namungo.
Ya, ukicheza na timu ya kawaida uogopi, unashambuliwa muda wote. Changamoto inakuwa kubwa, mechi hakuna mechi inakuwa kabisa eti ambao uta relax ukiwa huku ambazo timu za daraja. Lakini ukiwa Simba na Yanga kuna mechi kabisa unaona Simba na dominate 100% au Yanga na dominate 100%. Kwa hiyo kipa unakuwa kama una motivate tu, uwasaidie kucheza, kupiga pasi, vitu kama hiyo.
Sasa unaamini kwenye sababu ambazo sio za kimpira kwa nyie timu za kawaida kutopata matokeo mazuri mbele ya hizi timu kubwa, Simba, Yanga, pengine Azam?
Mimi sidhani, sisi wote tupo ligi kuu. Hamna cha Simba Yanga. Tukiwa uwanjani pale hayo majina huwa yana nini. Kitu ambacho kina changamoto ambazo zinatokea, wale wanakuwa tu wako na mashabiki wengi. Endapo saa unakuta kwenye timu kuna wengine wa watu hawajazoea zile atmosphere ya kucheza kwenye watu wengi. Unajikuta tu kama unajikuta umefanya makosa ya kibinadamu nini. Ni tuseme ni zile yani hizi timu kubwa yani zina advantage nyingi tu, yani uwanjani, nje ya uwanja uko unasikia. Ingine changamoto unaweza kukuta hata mpo pale mwamuzi yeye, wewe unaweza ukapata njano lakini yeye anahofia hata kumpa njano. Ni kitu kinatuumiza sana kweli. Yaani hiyo fair hiyo sioni sana kabisa yani.
Unaamini kwenye hofu ambayo waamuzi wanakuwa nayo, uwezo ama pressure ya mchezo?
Mimi naamini uwezo wa waamuzi wanao, kwa sababu hakuna mwamuzi anapenda abaki anachezesha. Kila mwamuzi malengo yake ili naye apate beji ya FIFA akachezeshe au mashindano ya kimataifa. Lakini mimi naona ambapo wanafanya maamuzi mengine sio, naona inakuwa ni hofu tu upande wangu, ila sio kusema kweli eti hawawezi kutafsiri mpira vizuri. Na imani wanajua na waweza.
Okay, sawa sawa. Mchezo uliopita dhidi ya Simba ulionekana kufungwa penalti mbili na mchezaji mmoja. Mazingira kwanza yalikuwaje? Maanake mara nyingi pengine ungeweza kujiuliza, ya kwanza nimefungwa hivi, ya pili nifanye hivi, tusifie mpigaji au
Mimi na imani ungemsifia mpigaji kwa sababu ukitizama ambavyo alipiga penalty mbili zote ni vitu viwili tofauti. Hajapiga kwenye nini moja, kwenye quality moja, na ni mtu mvumilivu sana, anamsubiri goalkeeper mpaka ahakikishe ameondoka ndo apige. Kwa hiyo sio rahisi kucheza penalty ya watu kama hivyo. Inaweza ikatokea nikaicheza. Of course ya pili naye ameingia na hofu. Ameona kipa amenisoma nini, kwa hiyo akawa na hofu kubwa. Kama umeangalia, nimehakikisha kabisa. Na nimetouch tu kidogo, sema kwenye upigaji wake anatia nguvu kwenye mpira na anaweka mbali. Nampongeza. Lakini all way kwenye tatu nimecheza hata moja, sio kitu rahisi.
okay. Inawezekana ni miongoni mwa penalti ngumu zaidi kuwahi kukutana nazo kwa siku za hivi karibuni, zile ambazo ulipigiwa na Jean Charles Ahoua.
Ya, hiyo penalty hawa anapiga hivyo, nishakutana na changamoto pia. Saido naye anacheza kama style ya penalty hizo. Hiyo ni changamoto. Mimi uwezo wangu naamini kweli kwenye penalty tatu siwezi nikakosa kucheza hata moja.
Okay.
Ya, kwenye tatu siwezi kukosa hata moja.
Kwenye tatu.
Na nimesha zilia, ukichukua msimu uliopita nimecheza penalty tatu. Msimu huu mpaka sasa nimeshacheza penalty mbili. Kwa hiyo kwenye penalty huwa na mimi najiamini kama mchezaji, niko pati ya kusaidia timu kwa sababu ligi ilipofikia saa hizi hizo moments lazima zitokee za penalty.
Okay.
Jona, umesema kwamba wakati unakwenda kucheza na Simba ni kama ulijua tu kwamba Simba atapata penalti. Pengine kitu gani kilikuaminisha hivi?
Kitu ambacho kimeniaminisha kwa sababu ukitizama takwimu, Simba ni timu ambayo imeongoza kupata penalty na wana vishawishi vingi wakiingia kwenye box. Kwa hiyo nimetegemea hilo, na ndio maana nimekuambia hata siku ile interview tumeyofanya, nikwambia mechi hii nimekuja kuicheza, ila nijiandaa kisaikolojia kama penalty lazima inaweza zikatokea, mimi zikitokea ndakabiliana nazo vipi.
Haikuathiri kisaikolojia ya kuamini kwamba tunaenda kupambana lakini penalty hapa lazima?
Haikuniasiri kwa sababu nimehisi kwa sababu nimeangalia wanavyocheza, wanavyoshambulia wakikuwa wengi kwenye box na vile wanashawishi, yani mtu hata ukimpushi kidogo tu ipo chini. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa tunacheza mchezo mgumu kama huyu na Simba, penalty inaweza ikatokea. Mimi nijipange vipi? Siwezi nikapinga, penalty zote ni clear. Kitu kimenishangaza zilipatikana tatu tu. Mimi nilikuwa nategemea labda inaweza kupatikana moja au mbili.
Okay. Kwenye kwa hali ya kawaida pale ambapo unapigwa penalty unajipa asilimia ngapi za kuweza kucheza ile penalty kwenye 100?
Mimi kama kipa lazima nijipe 70%, 80% ya kucheza penalty. Yeah, of course. Of course kabisa.
Nyingine unamwachia mpigaji.
Nyingine namwachia mpigaji. Yeah, niko na confidence kwa hilo. Na unajua mwenyewe ukijiamini basi hakuna cha kinashindikana. Yeah.
Sawa, tumalize kuelekea mechi zilizosalia kwenye ligi kuu, nafasi ambayo mupo Namungo nafikiri si nzuri sana kama sikosei. Pengine kipi ambacho unakiona pale ambako msimu unakwenda kumalizika?
Yeah, panabaki mechi 9 za ligi kuu. Sisi kama Namungo tumejiwekea malengo katika mechi 9 hizi. Ligi inapoendelea saa hizi hakuna nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo malengo yetu tunataka kila mchezo tupate matokeo. Hususani tutaanza na mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Azam. Watu wanaweza kusema kwa nini unasema kama mnaweza mkapata matokeo mbele ya Azam. Hii miaka miwili Azam walikuwa na matokeo mazuri Ruangwa, na sisi watu tulikuwa tunapata matokeo Chamazi. Kwa hiyo uwanja wa Chamazi ni pati ya uwanja wetu, tumeutumia mashindano ya kimataifa. Tuna bahati nao sana. Tumepata matokeo na ndio uwanja ambao umetuma tunafuzu hadi makundi kwenye Confederation Cup. Na mechi huwa ambazo nyingi tumecheza Azam tumepata matokeo. Kwa hiyo mimi ninaamini mechi tunaweza tukapata matokeo.
Na wala ufi kasi ubora ambao Azam ameonyesha mbele ya Simba.
Sihofii kabisa. Na waheshimu Azam, wako vizuri, walionyesha ubora mbele ya Simba.
Lakini sisi ni Namungo, ni game mbili tofauti. Effort ambao walitumia kwa Simba sidhani kwetu kama itakuwa hivyo. Naamini sisi kama Namungo tumekuja Dar es Salaam, malengo yetu ni kupata pointi 3 ili tuendeleze malengo ya kuendelea kwenye msimamo, kwa sababu tuko tough. Usishtuki nafasi ambapo tupo, tukishinda game mbili unasikia tuko nafasi ya 6, nafasi ya 5. Kwa hiyo bado inawezekana, inawezekana. Tuna mechi 9 mbeleni mwetu, sisi tuangalie ambazo zimepita, tunatazama namna ya kufanya vizuri hizi mechi 9.
Umesema effort ambayo Azam wameitumia mbele ya Simba hawawezi kuitumia dhidi ya Namungo. Hapo unamaanisha nini?
Ni approach mbili kwa sababu ni mechi mbili tofauti.
Ama kwa Simba walikamia?
Kwa gisi unacheza na Simba lazima utumie effort kubwa. Uko unasikia? Lazima utumie effort kubwa. Usifikiri gisi tutacheza na Simba au unacheza na Yanga ndio gisi utacheza na hizi timu zingine. Kwa hiyo ni tactic, ni vitu viwili tofauti. Ni approach mbili tofauti. Sisi kama Namungo tunajua hiyo na tunajua ubora wa Azam. Lakini kama nilivyokuambia inawezekana. Inawezekana na tumeshafanya mara kibao tu. Ndio, tushafanya mara kibao. Nina imani na kikosi chetu na tuna experience player. Ni kitu kizuri ukikutana na timu kama hizo uko na experience player, kujivunia hicho kwa sababu tuna kitu cha ziada ambacho tunaweza tukafanya mchezo wa kesho kutwa.
Jona, mimi nikushukuru sana na kila la heri kwenye michezo iliyosalia.
Nashukuru sana.